Na tunatarajia kufanya nini na mipango yetu ni nini. Swala la mipango ya COREFA na wanataka kufanya nini, malengo yao ni nini, mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango yupo, ambaye kwa mujibu wa katiba ya COREFA ni makamu mwenyekiti, yeye atazungumza. Lakini uelekeo wa chama, maono ya mwenyekiti, maono ya rais wa TFF, maono ya CAF na FIFA ni ya kwangu, nitazungumza. Lakini kama kuna vitu vingine, kamati ya utendaji, katibu mkuu atatusaidia. Ndugu zangu, juzi tulitoka kwenye mkutano mkuu wa TFF. Pamoja na mambo mengi, rais kuna mambo ametuagiza. Mambo ametuagiza ni kama mambo matatu tu. Kwanza, amezungumza umuhimu wa kila FA za mikoa na wilaya kuwa na ofisi. Ametutaka wote tuwe na ofisi. Yeye ni mashahidi, sisi tunaendelea kufanya kwa vitendo. Tulikuwa kama ninavyowaambia, tulikuwa tunafanya kazi kwa phase. Phase 1 ilikuwa ofisi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti, kwa sababu nikiondoka mimi katiba inasema nimwachie yeye. Tulikuwa tunatengeneza ofisi yetu, na hii ndio tunafanyia kikao hapa. Na naweza kusema sasa ofisi ya mwenyekiti iko tayari. Kuanzia Jumatatu tunaanza ofisi ya katibu mkuu na wasaidizi wake, kwa maana kutengeneza ofisi ya katibu mkuu yenye hadhi. Na sasa hivi ukisoma katiba ya COREFA wanatutaka katibu mkuu awe wa kuajiriwa, na hata kama hamna uwezo basi mtapomteua muangalie jinsi ya kufanya. Kwa hiyo unapomchagua katibu mkuu ama mnapomteua, lazima awe na ofisi ambayo ina hadhi, ambaye atafanya kazi zake kwa uhuru na kujisikia anafanya kazi, lakini pia kujali anafanyaje hizi kazi, maanake ni kazi za kila siku. Kwa hiyo moja ya kazi ya changamoto kubwa sana ambayo kamati ya utendaji tunayo, makamu, ni namna ya kuangalia bajeti ya kuendesha ofisi ya katibu mkuu na kumpata katibu mkuu ambaye anaweza kufikisha malengo yetu pale tunapopataka. Sasa kabla wanasema, Victor ananiambia kuna haki na wajibu. Kabla hujatafuta wajibu, una haki ya kufanya. Kabla ya kumwambia afanye nini, sisi tuna haki ya kumwambia sasa mazingira mazuri. Mazingira mazuri ni pamoja na kuwa na ofisi nzuri na wasaidizi wazuri. Ukizingatia jiografia yetu hapa, katibu wa press ni kanda mbili, kwa maana ya kusini na kaskazini, na automatically zimejigawanya tu, na hata maelekezo ya TFF wanataka tugawanye vitu kwa kanda. Sisi kanda ya kaskazini tuna mikoa ya tuna wilaya za Kisarawe, Kibaha, Bagamoyo. Kusini tuna Mkuranga, Mafia, Kibiti, Rufiji na Mafia. Kwa hiyo unaona katika structure ya COREFA lazima katibu mkuu awe na wasaidizi wawili. Msaidizi mmoja katibu mkuu anatakiwa kusini na mwingine anatakiwa kaskazini. Na kule kusini pia tuna ofisi, tukipata bahati tutakwenda kuiangalia. Tuna ofisi ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kanda hizi, na hata mashindano yetu tunapoyafanya tunafanya kwa kanda hizo. Kwa nitaka kuambia kwamba tumemaliza ofisi ya mwenyekiti, tunaenda ofisi ya katibu mkuu, lakini baadaye affiliated pamoja na wale managers, ili tuwe na ofisi. Sio ofisi kwa maana kusema tunakaa ofisi. Ofisi yenye PS, ofisi yenye kila kitu, yenye kompyuta, yenye printer, yenye kila kitu. Mkija hapa wifi, yani mtu anafanya kazi akiona kweli nafanya kazi COREFA. Tumepania, lakini nadhani mwaka huu Mungu akitujalia tutamaliza sawa sawa. Lakini lingine ambalo nataka kusema, Ni kauli mbiu yetu kwamba mpira Pwani lazima uchezwe, na wanaficha kitu kimoja. Tunasemaga, Masenga ananiambia haijalishi, lazima uchezwe. Yaani usijue tuambie hatuna hela, sijui hatuna nini, hatuna nini. Mpira lazima uchezwe. Mpira utachezwaje? Rais wa TFF Wallace Karia ameshatuambia nguvu zote anaziweka katika maeneo matatu. Kwanza, soka la vijana. Pili, soka la wanawake. Tatu, soka la ufukweni. Amelisisitiza mno. Na sisi kama COREFA tulishaanza mipango yetu. Sasa hivi sisi kama COREFA tuna vituo 4. Cha Chalinze kinaongezeka sasa cha 5. Lakini lengo ni kuwa na vituo 7. Baada ya 7 tutakwenda 9. Baada ya 9 tutarudisha tena. Kwa nini 7? Kila wilaya tunataka iwe na kituo kimoja. Kila wilaya. Kwa Kibaha tayari kinaendelea, kinafanya vizuri. Kisarawe kinafanya vizuri. Mkuranga kinafanya vizuri. Rufiji kinafanya vizuri. Kwa hiyo tunataka Bagamoyo na Mafia. Lakini baadaye hizi halmashauri mbili tuzipe nafasi, kwa maana halmashauri ya Chalinze na halmashauri ya Mlandizi. Lakini sasa hivi priority kubwa tumepeleka Chalinze sasa hivi. Kwa nini Chalinze? Tulikuwa tunaona Chalinze inaenda kumezwa. Kwa hiyo ukiangalia hata mashindano mengi safari hii tumepeleka Chalinze. Sasa hivi na nimefurahi sana Chalinze wamejiongeza, wameanza ile ligi ya vijana. Kwa hiyo baadaye hivi vituo tutavishindanisha kwa ajili ya kuja kupata under 15. Tutapata under 15 na under 15 tutakayopata lazima iwe kwenye vituo vyetu na watu wengine ambao watakuwa na interest. Lakini pia kusajili academy. Sasa hivi sisi ukituuliza bado hatujakuwa na academy rasmi ambazo ziko registered COREFA. Lakini utasikia mtu ana academy yake, mtu ana academy yake ambayo naweza nikasema ambayo nilikaribishwa ni kama iko Dar es Salaam lakini imesajiliwa Pwani, ni Mount Calvary ambayo tuliitwa pale. Ukiangalia kimipaka inakuwa iko kama Dar es Salaam, lakini ukiangalia kihuduma iko kwetu. Lakini mpira hauna mipaka. Regardless imesajiliwa kwetu. Hata timu inaweza ikakaa hapa lakini imesajiliwa Musoma. Kwa hiyo tunaangalia ile ni rasmi ambayo tunaijua, lakini sasa hivi moja ya kazi zetu ni kuhakikisha zile akademi zote tunazisajili, lakini pia kuzitambua. Na hao wengine ambao wanaanza, ambao wanatuwashawishi wazisajili ili ziwe rasmi. Manake waandishi wa habari, mambo ya mpira ni magumu sana. Ukisoma vizuri hizi katiba, ukisoma na mwongozo na katiba za BMT, ili uwe mwanachama tuseme wa Kibafa, kwa sababu COREFA hawana wanachama. Wanachama wa COREFA ni district, ni wilaya. Yaani kama ana vilabu ambao wanachama wake ni wilaya, wanakwambia ni lazima uwe umesajiliwa kwa msajili na ulipe ada zako. Lakini ukija kwenye katiba za wilaya wanasema kusajiliwa ni moja, lakini pili lazima uwe unashiriki mashindano yao. Kama wewe hushiriki mashindano yao, basi wewe sio mwanachama wao. Sasa tatizo linalokuja ambalo sasa hivi tumeamua kupambana nalo, viko vilabu vingi sana vimesajiliwa lakini havichezi mashindano, viko mifukoni mwa watu tu. Huwa nacho Victor anacho, mimi nacho, timu gani Zambarau Jeusi, timu gani sijui Mwenda United na nini, lakini hazishiriki ligi. Lakini kuna timu zinataka kuja kushiriki ligi nazo hazijasajiliwa. Wahindi wanasema lugha Gonga. Kwa hiyo tuna kazi, kuna watu wamesajiliwa hawachezi, kuna watu wanataka kucheza hawajasajiliwa. Kwa hiyo tuna kazi ya kushawishi, tuna kazi ya kufanya ili kuhakikisha kila mtu anajisajili. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya COREFA na ni kazi ambayo ni ngumu na lazima tufanye. Lakini lingine pia ni kulipa ada. Ada kwa maana ya ada ya serikali, BMT, wilaya, vilabu vilipe. So serikali inavyotutaka. Na mimi naweza kusema bila uoga kabisa, wilaya ambayo imelipa ada kwa BMT haidaiwi ni Kibaha na COREFA. Kwa hiyo wito wangu wilaya zote zilipe ada ya serikali ili tuende pamoja. Na hii kazi ni yetu sisi na nyie, kuambia watu umuhimu wa kufanya haya mambo ili kusaidia mpira wetu hapa. Mambo ni mambo tunaangalia sana, lakini imani yetu sisi kwamba tutakapoanzisha hizo center, tutakapowekeza vizuri katika soka la vijana, tutaenda mbali. Tutaenda mbali na tutafanya vizuri sana. Lingine ni katika swala la soka la wanawake. Mimi naweza kushukuru kwa sababu mimi nina uzoefu kidogo. Kabla sijakuwa mwenyekiti wa mkoa, nilikuwa mwenyekiti wa wilaya ya Kibaha. Now this time tumeshiriki zaidi ya timu 20 kwenye ligi ya wanawake. Shukrani za pekee kabisa ziendee kamati ya utendaji ya CWFA chini ya Jemedari Asha. Wamefanya vizuri sana. Na Mkuranga ndo wamefanya wonderful kabisa. Kwa hiyo tuna kazi hiyo, na juzi nilikuwa naangalia katika mpango kazi wao, wamesema this time kila wilaya lazima ishiriki icheze ligi. Na sisi tutawaunga mkono na tutaweka nguvu kwa sababu haya ndio maelekezo ya TFF. Lakini wanaposema beach soka, yani mimi mpaka naona aibu, kwa sababu sisi ndo tuna beach nyingi kuliko eneo lingine lolote, lakini sisi ndo hatuna yani timu za beach soka. Sasa na kibaya zaidi, mimi niliwahi kuteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya beach soka. Sasa this time tutaweka nguvu kubwa sana huku. Tuna fuko za Mkuranga, tuna fukwe za Bagamoyo, tuna fukwe za Mafia, hata hapa kwa Mbonde tu wenyewe unacheza kwa sababu kuna mchanga wa kutosha. Kwa hiyo safari hii lazima tutie nguvu kule, tufanye. Na mambo haya yote tunajua pamoja na kufanya kunahitajika pesa. Lakini kauli mbiu yetu nasema lazima mpira uchezwe. Kwa hiyo hilo tunaliangalia na tunalipigia upatu sana. Lakini kingine ambacho sisi tunafurahi this time kwa mara ya kwanza, nasubutu kusema bila uoga wala haya, mkoa mzima ligi imechezwa. Chezwa, Mafia imechezwa, Rufiji imechezwa, Mkuranga, kila mahali na bingwa ametokea. Ila changamoto tuliopata sio wilaya zote ambazo mabingwa wameweza kushiriki. Nitoe wito kwa wilaya ambazo zilipata mabingwa lakini hawajashiriki, wahakikisha wanashiriki mashindano ya mkoa, kwa sababu sasa hivi tumewarahisishia sana. COREFA na kamati ya utendaji imewarahisishia sana. Tumekuwa na ligi kanda ziko mbili, katika hizo kanda mbili zinacheza, kwa hiyo kuna unafuu. Mtu hawezi kutoka, utatoka Rufiji pale utakuja labda Mkuranga au utaenda pale Kibiti. Kwa hiyo uwezo wa kuwepo upo, kwa hiyo zicheze. Wilaya ya Rufiji hawakuleta mwakilishi, lakini tunashukuru Kibiti wameleta Elmeri, Mkuranga wameleta na Mafia hawajaleta. Bagamoyo wamefanya vizuri, Kibaha wamefanya vizuri zaidi kwa sababu bingwa ametoka kwao na mshindi wa pili ametoka kwao. Na kwa hadhara hii natangaza rasmi kabisa kwamba Nyika ndio mabingwa wetu wa mkoa wa Pwani ambao watatuwakilisha kwenye RCL. Na katika ligi ya wanawake FDC Queen ya Rufiji ndio wamekuwa mabingwa wa mkoa wetu, watatuwakilisha. Wito wetu kwao tuwasapoti.
ili tuweze kwenda mbele, kwa sababu ni wajibu wetu. Na moja ya vitu ambavyo tunapigana navyo sana sisi, mkoa wa Dar es Salaam umetumeza sana, umetumeza sana. Tumekuwa na matatizo sana ya watu kupenda ndondo. Watu wanapenda ndondo. Kwenye ndondo watu wanatoa ada kubwa kabisa, 300,000, 4. Kwenye ndondo watu wanashiriki vizuri, lakini katika mashindano rasmi watu ukija ukiangalia wengi wanaoshiriki yale mashindano ni watu kutoka Dar es Salaam, ni watu kutoka Morogoro, ni watu kutoka Tanga, ni watu kutoka Lindi. Na ukiangalia jiografia na ile kanda namba moja ya TFF, sisi ndio tuko kwenye hatari kubwa. Ukizungumza Lindi unazungumza Namungo, ukizungumza Tanga unazungumza Coastal Union, ulikuwa ukizungumza Morogoro unazungumza Mtibwa, ulikuwa ukizungumza Dar es Salaam unazungumza Yanga, unazungumza Simba, unazungumza Azam, unazungumza JKT Tanzania, unazungumza KMC. Ukizungumza Pwani
Bila bila.
bila bila. Kwa tuna kazi ya kufanya. Tuna kazi ya kufanya kuhakikisha mpira wetu unachezwa kwenye level gani. Mimi nilipata bahati ya kwenda kuongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Aliniuliza swali, unataka nini? Kuna watu wako tayari kununua timu, kuna watu wako tayari kupambana kupandisha timu. Mimi msimamo wangu, hata leo ukiniuliza Victor, msimamo wangu uko very clear. Mimi nataka kwanza mpira uchezwe katika level ya mkoa. Hata uwanja ule wa polisi kule Chalinze. Lengo letu ni nini? Hivi viwanja tusipovichezea watavibadilisha matumizi. Na ukiangalia hata mashindano yote ya COREFA tunacheza bila kuchukua hata shilingi moja. Wakati mwingine tulikuwa tunaongea na vice hapa, ananiambia unajua tunapaswa kuchukua gate collection. Naambia sawa. Lakini wakati mwingine anasema no, lazima sisi bidhaa yetu tuitengeneze, tuiuze ili ikubalike. Kwa hiyo mimi nilichotaka kukuambia, hivi vitu tunazungumza kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu. Mpira tunausimamia unachezwa kwenye nyanja zote. Lakini pia kwa mujibu wa taratibu, katiba ya COREFA inataka tutengeneze affiliated vyama shiriki. Vyama shiriki tuvitengeneze. Kwa maana umeona kuna TWFA soka la wanawake, lakini tunatakiwa tuwe na FRAT, lakini lazima tuwe na chama cha makocha TAFCA, lazima tuwe na chama cha madaktari wa michezo TASMA, na lazima tuwe na chama cha soka la wachezaji wa zamani SUPTANZA. Sisi hapa vyama viwili bado hatuna, TASMA hatuna, SUPTANZA hatuna. Kipaumbele changu cha mwaka huu katika yale majukumu tumeshagawana, ni lazima kuhakikisha affiliated zote zinafanya kazi. Kwa maana ni lazima nisimamie uchaguzi wa TASMA na lazima nisimamie uchaguzi wa SUPTANZA. Kuna umuhimu mkubwa sana. Madaktari ni muhimu, makocha ni muhimu, waamuzi ni muhimu, hao wote wachezaji wa zamani ni muhimu. Tumeanza kufanya sasa hivi kwenye upande wa FRAT wanafanya vizuri, wanafanya vizuri, wanatengeneza madarasa, madarasa yanakwenda na wanaendelea kufanya vizuri. Na ninathubutu kusema wakati naingia madarakani kama mwenyekiti, Gustav, sikumbuki kwa sababu nilikuwa sina idadi kamili, Masenga atanisaidia, ya ni waamuzi wangapi wanachezesha Premier League, ni waamuzi wangapi wanachezesha Champions League, ni waamuzi wangapi wanachezesha First Division. Lakini in general waamuzi ambao wanachezesha mashindano ya TFF ni wangapi? Lakini mpaka sasa hivi kwa ratiba ya sasa hivi, It's almost waamuzi kama 30 wa Pwani wanachezesha ligi za TFF.
Waamuzi?
Almost 30 plus wanachezesha ligi kwa maana Premium League, Championship na First Division. Wanasafiri, wanaenda, wanakuja na wanafanya vizuri sana. Na Victor juzi kwa mara ya kwanza, I'm very proud, timu ya waamuzi ya mpira wa miguu imetoka hapa kwenda kucheza na waamuzi wengine wa mikoa mingine, mashindano yaliyofanyika Tanga. Hatukufanya vizuri sana, lakini tumefanya vizuri. Na katika hii ya kupambana na waamuzi, unajua waamuzi kama kina Shungu wanakuwa waamuzi watu wazima, kina Hamisi wanaenda ni umuhimu wa kutengeneza madarasa ya waamuzi wadogo. Hakuna kitu kigumu kama kupambana na mifumo. Waamuzi wadogo, yani waamuzi wakubwa kwa kama Simba ali. Unajua Simba likishakuwa kubwa, akiona mtoto anakuwa kuwa, anatamani hata amuue ili asije kushika ile himaya. Tunapambana. Kuna kina Maemba wawili watoto wako Kibiti. Victor, wale watoto ni mtu na mdogo wake. Mimi niliona siku moja akichezesha nikafurahi sana. Sasa unajua watu hawataki tu, wakati mwingine wanasema Robert Mbabe sijui nini. Ukisoma ile katiba ya COREFA kuna mamlaka napewa mimi na kuna mamlaka na wanapewa kamati ya utendaji. Sasa nasema bwana, kazi yangu mimi ni kuendeleza wale watoto. Nikiangalia wale watoto ni waamuzi wa daraja la tatu, kama nimekosea Shungu. Sasa kama ni waamuzi wa daraja la tatu wachezeshe. Naomba Masenga, hebu wapangeni watoto. Mechi moja tumekwenda, kaja mmoja, ilikuwa mechi ya siku zile wanaita Azam Confederation. Mmoja hayupo. Sema kaambia mwenyekiti anaumwa. Nikasikitika sana kwa sababu siku ile viongozi wote wa COREFA walikuweko, watu wote walikuweko, wote tulifurahi tungemuona. Akachezesha ile mwenzake vizuri sana. Tukaenda kucheza mambo ya playoff kule Kisarawe, tukasema aletwe. Nikaambia mwenyekiti, yule mtoto anaumwa. Sasa nikasema jamani, huyu mtoto kila mechi tukimpanga anaumwa. Sasa na mimi si unajua nilikuwa na kitabia changu cha upelelezi, nikawa naendelea nafuatilia. Tukasema mashindano ya micho aletwe. Nikasema ufunguzi huu nataka seti ya watoto watupu. Kuna mtoto mmoja anafanya vizuri sana hapa, anaitwa Gunda, lakini almaarufu Kayoko. Nikasema nataka wachezeshe. Wakanikubalia. Mchana saa kama hizi nikaambiwa, mwenyekiti, ratiba imebadilika. Kwa nini? Tena bahati nzuri alioniambia yuko hapo jirani yetu. Wakaniambia Gunda anatoka Kongowe na timu ni ya Kongowe, kwa hiyo hakuna uwezo wa kuchezesha. Nasema no, tunachotaka ni integrity. Hata kama angekuwa anatoka chumba kimoja na babake, na yeye ni mwamuzi, achezeshe. Na kule nimeshatoa maelekezo lazima waje. Sasa wale wa kule ndugu wawili, baba wao akanipigia simu kwa sababu baba wao nao ni mwamuzi. Baba akanipigia simu, akaniambia mwenyekiti sawa, lakini kuna mtoto mwingine mzuri zaidi, naomba naye aje. Nikamwambia mlete awe fourth official. Sasa nataka kuona ile seti ilivyo. Nilipoona ninaletewa mikingamo hiyo, nikasema na mchezo huo mimi nitahudhuria. Nimefika hapo kwa Mwendapole, mechi imeanza, nimekuta nadhani Gagarin siku hiyo nayo ilikuwepo, watoto wako wanawaka, na mimi nikatulia kimya. Nikafurahi sana, nikasema angalau wamenisikiliza mwenyekiti nataka nini. Wakachezesha vizuri. Sasa wakati naenda kuwapa mikono kuwapongeza, nikasema wale ndugu wako wapi? Asema tuko hapa. Wewe? Anasema mimi nilikuwa hapa mezani. Ulikuwa mezani? Kwa nini ulikuwa mezani? Alisema nyie mchezesha. Anasema sijapangwa. Na ageukia, kwa nini hamjampanga huyu mtoto? Mohamed kidogo huyu ana hasira kidogo. Unajua huyu ana hasira, mimi kidogo mtu mzima.
Huyo anahusika kweli.
Mohamed akakasirika sana, akasema ni mambo gani haya? Yule mtoto akatuambia sasa. Sasa hiyo ndio story sasa. Hiyo ndio story. Yule mtoto anasemaje? Anaambia mwenyekiti, huyu babangu kabisa wa kunizaa. Sijui Gustav unanielewa? Huyu babangu wa kunizaa. Na huyu kakaangu, mimi baba hataki mimi nichezeshe kwa sababu mimi Simba, yeye na huyu wako Yanga.
Haya. Shule baba.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Sasa kama hawa watoto itafikia sisi ambao ni watoto wetu tunawawekea mtima nyongo, tutapataje waamuzi wapya? Kwa sababu waamuzi wakubwa pia gharama zao ni kubwa, inakuwa ni shida. Ikatokea michezo ya UMISETA, nikatoa mamlaka, nikasema lazima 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 achezeshe. Masenga muulize. Perfect. Wakati Ugunda tunang'ang'ania acheze, Frat wananiandikia mimi, wananiambia mwenyekiti, sikiliza, hawa watoto hawajafanya mtihani, hawajafanya mtihani, kwa hiyo hawapaswi kuchezesha. Nasema potelea mbali. Watu ni wachache, watu wengi hapa ni wavivu kusoma na uwezi knowledge lazima uilipie. Tumeenda na yule mtoto, tumeenda na huyo Kayoko. Muulize Gagarin, juzi wameondoka hapa, wamekwenda kuchezesha, wameenda kwenye mashindano Tanga, sijui imetokea nini, waamuzi kina Kayoko, kina Elisasi, kina nani, amewekwa achezeshe nusu finali. Umesoma wewe mwenyewe, sina haja ya kuhadisia. Yaani kina Kayoko, kina Arajiga wamemnyanyua juu namna hii. Oya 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 oya. Yaani wanaridhika kwa jinsi yule mtoto amefanya perfect. Na wakamteua hapo hapo, wakambakiza achezeshe mechi ya finali. Ukimfuatilia sasa, hiyo ndo story, na mimi nawaomba hawa watoto muangalie. Yule mtoto nendeni hapa Kibaha Sekondari, Tumbi katika top 5 A1 A1 darasani, katika uamuzi A1. Sitaki kusema mimi siku hiyo, labda Kinyunyu aseme uongo, labda aseme uongo. Nilimpigia simu mimi, niko zaidi ya simu 20, nikamwambia bwana, please and please, nenda FIFA wako hapa uwanja wa Tumbi. Ulikwenda ukwenda? Katika watoto 6 wenye kujua kucheza, FIFA wamemchukua. Kucheza mpira A1, kuchezesha A1, darasani A1. Haya, mnamlaumu wapi mtu wa namna hii? Sasa watoto kama wale wanatakiwa kuendelezwa. Watoto kama wale Mkireri, waandikieni makala, wasaidieni kusema, kwa sababu naamini kabisa kama Kayoko angekuwa ni mtu wa Dar es Salaam ama Arusha ama wapi, angekuwa mbali sana. Kwa hiyo haya yote tunayafanya kwa ajili ya kuwaendeleza, na tunaendeleza madarasa, tunaendeleza madarasa hawa ili watoto waendelee. Kwa hiyo waamuzi wanafanya vizuri kwenye coaching, not so bad, sio nzuri, sio mbaya, lakini sio nzuri kabisa, kwa sababu sasa hivi taaluma ya ualimu, TFF wamekuwa wakali sana. Lazima uende mwenye darasa kuanzia grassroots, uende uchukue diploma C, D, C, B mpaka A. Na zile diploma kuzipata Mkireri ni gharama. Kwa mfano kusoma grassroots ni 150. Tulishafanya darasa moja kule Bagamoyo, darasa lingine lilikuwa lio hapo mwezi wa 12. Tumeshindwa kwa sababu gani? Idadi ya walio nje ndio wengi wanaomba kuja kufanya ile darasa kuliko watu ambao wako Pwani. Sasa tutachezaje huu mpira? Tutachezaje kama hatuna makocha? Tutasemaje kama hatuna waamuzi?
Tutafeli. Kwa hiyo mkazo mkubwa sisi ni katika ufundi. Benchi letu la ufundi, darasa letu la ufundi alifanya vizuri sana. Lakini sasa hivi tutalibadilisha, tutaleta watu wenye uweledi zaidi na wenye kujituma ili tuweze kutengeneza makocha wa kutosha. Na kwa kuanzia nilikuwa nimeshamwambia katibu mkuu, sisi tunaendelea kuangalia tutapata wapi fedha kiasi angalau ile secretariat ya COREFA nao na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji waende wakasome, kwa sababu wana wajibu wa kujua mpira. Mpira unasomewa, angalau wapate zile basics, wapate grassroots, wakienda hata kupata lesson B, mwenye kutaka atajiendeleza, asiyotaka abaki. Kwa sababu utakuwa kiongozi wa namna gani ambao huna hata basic? Unaweza ukaenda mahali ukakuta kituo chako Mohamed, ukabidi ufanye kazi ya kuwafundisha. Kwa hiyo hilo tunaliangalia na tunalipigania. Lakini mahali pengine ambapo tunafanya vizuri sasa hivi ni kuzalisha mamechi kamishna wapya. Victor, mpira huu una mambo mengi sana. Walioko hawataki wengine waje. Hawataki. Lakini na hapo ndo katika maeneo ukisikia napigwa mishale mingi, napigwa kwenye maeneo haya ya kinyunyu. Mtu anasema yeye anataka wewe toka miaka 40 unataka uwe mechi commissioner tu. Sasa tumeleta ma mechi commissioner hapa. Tumeleta wapya. Benchi la kwanza la kina Zakaria na kina Mzee Kombo limeshaenda. Benchi la pili la kina Shungu, kina Amur, Mzuzuri wamekwenda. Kesho kutwa benchi la tatu linakwenda. Sasa hivi tumeshapata mamechi commissioner wapya. Wa zamani tutakuwa nao, lakini wapya lazima wawepo. Na moja ya mechi commissioner ni mwandishi aliyopata sasa hivi zawadi yake hapa. Alikuja darasani hapa, amezalala, tunamfundisha, tunamwambia nendeni sio mripoti tu habari, mkaziandikie pia. Lengo ni nini? Mpira lazima uchezwe. Sasa watu wanafikiri mpira kuchezwa ni kuwa na timu ya Premier League. Not yet. Sasa kwa hayo nilitaka haya mambo tuyafahamu. Lakini lingine, kama mnavyoona hii ofisi hapa, hii ofisi sio yetu. Hii ofisi tumepanga, ni ya watu. Hili jengo ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Na leo sisi kama COREFA tunataka kujenga ofisi yetu. Tunataka kujenga ofisi yetu, na kama mnavyojua tu ni juzi tu hapa tumeingia tena madarakani. Kamati ya utendaji tunatarajia itakaa mwezi huu. Nilikuwa namgoja Masinga alikuwa amefiwa, Mohamed alikuwa amefiwa. Baadaye leo tutakubaliana kikao cha kwanza. Kwanza katika hiyo kikao cha kwanza tunataka tutengeneze kamati mbalimbali, sababu lazima zitengenezwe. Huwezi kujua Victor utaweza kuwa miongoni mwa hizo kamati, lakini tunataka kuleta watu wenye uweledi ambao tutakwenda na kasi yetu. Lakini moja ya kazi kubwa ambayo tutaifanya ofisi ya makamu mwenyekiti ni kuhakikisha tunapata ofisi ya COREFA. Njia ya kwanza tayari, nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa halmashauri pamoja na halmashauri ya mji wa Kibaha, mkurugenzi na madiwani wote, pamoja na mheshimiwa mbunge na wote waliofanya, Chama cha Mapinduzi, wadau, kina Victor, wote mmetupigia kelele. Tulipata barua hii hapa ya mkurugenzi ambaye wametupa eneo la viziwaziwa heka 5. Na katika hili eneo la viziwaziwa la heka 5 wametupa kwa masharti, sijui Victor usome hii barua, uone kwamba tujenge uwanja pamoja na ofisi za COREFA. Almost ndani ya mwaka mmoja angalau tu tumeonesha kwamba tuna nia thabiti. Na mimi nataka niwatangazie, tumepania kweli kweli.
Tumepania kweli kweli kujenga ofisi yetu. Viziwaziwa tutajenga na bado tuna mpango. Tukipata eneo lolote hapa la karibu pia tutahakikisha tunalipata, tunalijenga ofisi. Lengo la COREFA ni nini? COREFA ianze kumiliki mali zake. Ukiangalia Board of Trustee ya COREFA, ukiangalia baraza la wadhamini wa COREFA, mwenyekiti Mheshimiwa Jafo, waziri wa biashara na viwanda, makamu mwenyekiti, balozi Meja Jenerali Bahati, katibu ile kamati Kamishna Marijani Nsato, wajumbe Mwakibolwa, mjumbe Subira Mgaga. Utakuwa na bodi ya wadhamini kama hiyo ambayo haina mali yoyote. Tumeanza sasa na hichi kiwanja kipo. Sisi sasa hivi hata viti tunavyo na meza tunavyo, lakini tunataka tuwe na vitu kama TFF inavyotaka, lakini kama bodi yetu inavyotaka. Kwa hiyo tunafanya usiku na mchana. Tunafanya usiku na mchana to make sure that tunatengeneza ofisi yetu. Na muda sio mrefu tutakwenda, tunamsubiri Waziri Jafo akipunguza kazi, akija wakati tunaenda kumuonesha lile eneo tutakwenda na nyie, lakini pia Mungu akipenda inshallah na sisi tutapata, kwa sababu pia tumesikia na ndio mpango ulipo. Hata Pangani pale wanataka kujenga uwanja halmashauri ya mji, wanataka kujenga uwanja. Wao kazi yao ni kujenga uwanja tu, lakini wapangaji ni nani? Ni sisi. Kwa sisi na wao wakijenga pale, na sisi tutajenga ofisi pia maeneo karibu na kwa kule, ili hata tukiwa na ofisi nani, sisi tunakuwa kuna shida gani? Tunasema watu wa ufundi nendeni kule ofisi ile ya Pangani, nyie watu wa youth nendeni kule Viziwaziwa, tunaenda. Lakini pia tumeongea na halmashauri ya wilaya Kibaha, kwa maana Mlandizi, mama mkurugenzi, tunaenda vizuri sana, wako kwenye mchakato. Tunataka tutengeneze center. Tumeomba eneo kwa ajili ya kutengeneza center, tujenge mabweni, tuweke uwanja, watoto wacheze. Lengo la COREFA ni nini? Lazima mpira uchezwe. Na wakati mwingine Victor, sisi tunatakiwa kutoa legacy. Tukishaonesha njia, nyie mkija kuwa wenye viti, endelezeni. Sasa kama sisi hatujawaanzia, nani atawafanyia? Nani atawafanyia? Lakini pia sisi tumeendelea kuwa ni kioo kizuri. Nyie mnamkumbuka Christina Mwagala alikuwa hapa. Sasa hivi unaona anatamba kweli kweli. Hata hasemi hahitaji COREFA, lakini anaitamba kweli kweli. Lakini ni ofisi hii ilimtoa, lakini kina Mwagala tunaenda. Leo afisa usalama Jessica Sia ameteuliwa kwenye CHAN. Yuko kwenye CHAN. Na mambo mengine hatuwezi kuyasema, yale mengine ni makubwa sana. Sasa tukisema acha wakubwa wenyewe wayaseme. COREFA tunafanya kwa nia njema. Mkireri na waombeni, msimuondoe mgonjwa, ondoeni ugonjwa. Msimuondoe, ondoeni. Sasa nyie kama mnataka nyie rekebisheni yale mabaya. Msiseme Masenga sijui Mohamed ondoka. Kwa faida ipi? Victor, kwa faida ipi? Leo tumekaa hapa ofisini kwetu, tunaongea habari zetu, tumepeana sisi wenyewe na Zalala. Lazima tupeleke mpira mbele. Bado kuna mambo mengi katibu tunatakiwa kuyafanya. Tunazo hizi kamati hazijaanza, hazifanyi kazi vizuri sana, lakini at least zipo. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema Victor, sisi tunachotaka kusema tushirikiane, twendeni mbele. Sio kama wewe unamchukua tu Robert unazungumza habari, usizungumze habari ya Robert. Wewe zungumza habari ya COREFA. Wewe zungumza habari ya mpira wa Pwani. Lazima tucheze. Mimi nakwambia watu wengi hawajui kama tuna timu zaidi ya 10 na zinacheza kwenye uwanja mmoja. Bili ya maji pale ilifika how much?
Milioni 4.
Milioni 4. Na inatuumiza kwa sababu timu zinazocheza nyingi ni za Dar es Salaam. Timu yetu si moja. Timu yetu ni moja tu.
Nyumbu peke yake.
Na leo ipo uwanjani.
Na leo inacheza. Sasa lazima tufike mahali. Ruvu si iko wapi? Victor, Ruvu iko wapi?
Sasa ubwire
Kweli zile jitihada zote, Jitihada zote, timu inaondoka tu kama vile sijui nikuambie kama nini.
inapanda inashuka.
Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima tufike mahali Victor, hebu turudisheni ile spirit Mgindo. Tuzungumze habari Gustav, tuzungumze habari ya mpira wetu. Gagari, tuzungumze habari ya mpira wetu. Mimi nilikuwa anazungumza hapa nani? Zalala. Ananiambia bwana nitakuuliza habari ya usiku wa COREFA. Zalala, usiku wa COREFA lazima upo tu. Lakini cha kushangaza, kategori ya mwandishi bora haipo. Kwa sababu ligi yetu imechezwa, haipo. Sasa Mkireri kweli, mimi hapa Robert, yani nilikuwa nalalamika habari ya wachezaji wa ndondo. Wewe usikie nimempa mwandishi Juma Shabani, mwandishi wa Mwananchi Dar es Salaam. Hivi ninapokutana na huyu kule Saigoni atanielewa kweli? Anasema na huyu Robert naye mbabaishaji. Kwa hiyo cha kufanya nini Mgindo? Tunanyamaza. Lakini katibu uko tayari tusitoe? Victor, kweli tunakwenda kwenye usiku wa COREFA, kategori yenu hampewi hela. Alafu mnaandika coverage. Watu wapewe hela. Haiwezekani. Mimi sisemi wala sihitaji kujisifia. Muulizeni Zalala. Zalala mimi ananiita kwenye interview Chalinze. Namwambia saa ngapi Zalala? Ananiambia saa 1:30 usiku. Na timu yangu naenda mpaka kule, ananiambia mwenyekiti umekuja? Naambia nimekuja. Wananiuliza vipi? Naambia wale waandishi niulizeni chochote mnachokitaka kuhusiana na mpira wa Pwani. Wananiuliza habari ya Chalinze, nikamwambia tatizo ni nyie wenyewe. Tukubaliane, tukubaliane, mnataka nini? 1 2 3. Mimi nafanya, wenyewe wamelala usingizi kule. Naambia aoneni ninapotukana huku, mbona hamjibu? Kwa sababu lazima tutoe ushirikiano. Hivi Victor, wewe mimi sio rafiki yako? Zungumza kweli Elila, mimi sio rafiki yako. Wewe unaogopa kuniambia kitu chochote? Lakini sisi Gagarin tunang'ang'ana na hiki kitaaluma chetu tu. Haya mambo ya nini na nini, yani kuna watu wengine wanaingilia mambo hata hawayajui. Wao kazi yao ni kuja kuleta tu taharuki. Oh COREFA, oh Refa, oh Obati, oh sijui Masenga, yani maneno ya ajabu. Wao ulishakuja uwanjani? Nyie leo mashahidi, huyu mama kaja na mtoto wake hapa Kinyunyu, wakati wamekuja watu wa FIFA pale. Wewe uliona kuna mtu yote ameenda pale? Hivi watu wametoka Zurich, watu wametoka sijui wapi, wamekuja pale, wanakuja kuchagua watoto wenu, nyie hampo. Wanasema watoto sita wananifaa. Wao kuwepo bwana. Sasa wale watoto wakiondoka, utasikia tumehangaika nao, tumewapambania. Ni vita sihitaji. Mimi hata sasa hivi wallahi wa bilahi, Robert kaa pembeni, mwachie
Zalala.
Zalala, namwachia. Kuna shida gani? Zalala utafanya? Utajitolea? Mimi na shida gani? Mimi ni mwalimu. Gustav, mimi ni mwalimu. Nataka niwafundishe watu wa mpira, njooni mchukue mpira wenu. Mzee Mshangama amekuja hapa. Kamsalimia nani hapa? Yeye si mzee wa zamani kama sisi. Si kamsalimia Mgindo peke yake. Mgindo vipi habari za masiku? Kwa sababu ndo wanajuana. Sasa leo kina Victor, kina Mkireri, kina Kinyunyu watakuja kwenye huu mpira saa ngapi? Watu hawataki. Taji hapa mzee yuko wapi? Kwa hiyo Mkireri, sisi tunatakiwa tukae tufundishane. Na waambieni, Sasa hii hapa sijui off mic sijui yani kwa hiyo sisi tunachoshukuru sasa hivi, ili upate kusaidika lazima uwaoneshe watu nini unachokifanya. Sisi tumeshaanza kuonesha na tunashukuru kwa mara ya kwanza ligi imechezwa mkoa mzima, lakini naweza nikasema waziwazi niwashukuru tuseme wabunge. Wabunge sio kama sio 80% 90% wamejaribu kufanya vizuri na wameanza kutusaidia, na sisi wabunge wakitusaidia tunaona ni kama njia kwamba sisi tunafanya vizuri. Shukrani zimwendee waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, aliwasaidia wale Rufiji. Kwa taarifa tulizopata kwenye ligi ile aliweka pesa, kiasi cha pesa aliweka, lakini mwenyekiti wa bodi ya udhamini ya COREFA Jafo katika ligi ya Kidifa aliweka pesa, tunamshukuru sana. Lakini Mheshimiwa Koka katika ligi ya wilaya yetu aliweka pesa ya vijana. Lakini Mheshimiwa Kipanga, naibu waziri Mafia, ameanzisha ile Kipanga Cup, ana sponsor, ametoa zawadi za kutosha. Tunasema well done. Lakini Mheshimiwa Jafo pia ameanzisha ligi pale, jambo jema. Na wengine tunasikia Mheshimiwa Ridhiwani Chalinze anataka kuanzisha kesho kutwa. Kwa hiyo tumeanza kuaminika, lakini tumeanza sasa, baadhi ya watu wameanza kutoa approach. Kamagi Security wameanza kusema na sisi wanataka kuwa official kwa ajili ya wanafanya vizuri. Lakini Mheshimiwa Makamo, mbunge wa Mlandizi, alitupa ile mipira ya mwanzo kabisa, alitusaidia. Lakini wale watu wanaitwa Mr. UK, tumeanza kuzungumza naye, anaonesha nia, na makamu mwenyekiti atakapomalizia atazungumza ile mipango yake, lakini wameanza kuonesha imani ya kusaidia COREFA. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wameanza kujua vitu tunavyovifanya, na tunakumbuka waliotusaidia mwaka jana katika ule usiku wa COREFA. Mheshimiwa Dr. Tindwa tunamshukuru sana, Mohamed Sumaye tunamshukuru sana, Kironga mwenyewe. Wameanza kuwa na imani, tuseme absolutely wanaanza kuonesha. Of course hizi juice tunazokunywa hapa unaona first class kabisa, Bob Zero Juice wako kule Sinza, wanatudhamini. Ndio maana unaona hapa tunakunywa juice na nini, na alianza kusaidia hata taasisi nyingine za wale watu wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaanza kukubalika. Lakini pia ukiingia kwenye peji za mikoa yote utaona. Unajua tumeingia kwenye digital platform sasa hivi. Nilikuwa naangalia jana usiku, maana nilijua leo nikija Victor ile swali ataniuliza. Sasa hivi tumepata katika Instagram almost followers 15.7K 8K. Nilivyokuwa naongea na watu wetu wa digital walikuwa wananiambia wanataka kwenda kufikisha kabla mwaka hujaisha 32 plus. Tutakuwa sawa na DRFA ambayo imeanzishwa miaka hiyo, lakini mikoa mingine yote tumesha wapita. Na ukiangalia yale mambo ni yale mambo tunafanya sisi. Kwa hiyo nadhani ni imani, na wale watu wako wanazidi kuongezeka, hawapungui. Tukiangalia kwenye TikTok tunafanya vizuri, kwenye Facebook tunafanya vizuri. Kwa hiyo Bwana Victor, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. COREFA tunajitahidi. Kikubwa zaidi tumeanza mnasemaje? Kuwatengeneza vijana, kuwafundisha ili waje washike hizi nafasi. Zamani nyie mlikuwa mpo hapa, vijana wengi walikimbia. Na kazi za COREFA nimwambie ni za kuvolunteer. Ukiweza kuvolunteer, ukishika vizuri, mpira haukutupi. Utapata watu, utapata pesa, utapata kujiamini, Au Hanifa nakosea mamangu? Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Nisiwachoshe sana kwa sababu makamu mwenyekiti atazungumza kidogo, Asha utazungumza kidogo habari ya CWFA, alafu tuendelee na mambo mengine. Lakini usiku wa COREFA upo. Upo lini? Makamu mwenyekiti ndo anashughulikia fedha na mipango, lakini nadhani Januari hii lazima atangaze ni lini, kwa sababu watu wamepata ubingwa, wanataka zawadi zao, wafungaji bora wanataka zawadi zao. Tunataka tufunge mwaka, tukutane, tuseme. Baada ya kusema